Bana, tupo na kapteni wa Mlandege. Mambo vipi?
Fresh.
Pole na matokeo.
Asante.
Si rahisi mchezo wa tatu Mlandege imeweza kupoteza mechi zenu zote, na watu wengi hawakutegemea hilo kwa sababu ya Kombe la Mapinduzi ni kama kombe lenu.
Lakini mara hii tumeshindwa kujiandaa vizuri. Kutokana wachezaji wengi wageni, tumeshindwa kupata compact. Wachezaji wenyewe wamekuja siku mbili tatu tu. Ile combination baina kwenda huku na huku hatujaipata. Ndio maana imetokea vile.
Wakati yanapangwa makundi, mmepangwa na Azam FC na Singida. Mlikuwa mnaongea nini kambini? Tukija kuangalia kuna wachezaji wazoefu Singida na Azam FC, nyinyi mlikuwa mnaongea nini kama wachezaji?
Sisi alikuwa naongea kwamba tuwaheshimu tukikutana kwenye mchezo, lakini sisi tulishindwa kuwaheshimu, tumejiachia, kujiachia wenzetu wakatumia nafasi, wakatuadhibu. Ila sisi tukienda juu tunakosa, wenzetu wakija hiyo hiyo nafasi moja anafunga.
Kwenye mchezo wa leo, nafasi yako ya kiungo kulikuwa kuna Himid Mao Mkami, mchezaji mkongwe amecheza Misri zaidi ya miaka 10. Nini hasa ambacho ulikifanya kuweza kujenga naye bato, kwa sababu tumeona mlikuwa mnacheza vizuri sana pale katikati?
Himid Mao sisi tulimchukulia mchezaji wa kawaida tu. Kwa sababu tunamheshimu. Kwa sababu kwenye mpira lazima uwe na heshima. Kwa sababu ukikutana na mchezaji mkubwa kama yule lazima umheshimu, lakini yeye kashindwa kutuheshimu, ndio maana ikawa bato kama vile. Aha.
Tofauti?
Utofauti pale ukubwa. Lakini kiakili tumemzidi yeye. Ndio mpaka akafanyiwa sabu, akatolewa nje akaja wengine.
Kama kiungo, unatamani kucheza na mchezaji gani wa timu kubwa siku moja, kwa sababu wewe ni mchezaji na naamini leo uko Mlandege, kesho utakuwa timu nyingine?
Pacome. Pacome ndo ninapenda kucheza naye.
Vitu gani ambavyo unajifunza kwake?
Ana vitu vingi sana wale. Kwanza kutikisa bodi. Vile ndo ninayoipenda mimi. Amtikisie mtu bodi aondoke, ndo ninavyo enjoy.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.
Unavifanyaga hivyo vitu na wewe?
Navifanya. Yeah, navifanya sana tu. Sema ndo tushafungwa huwezi kufanya, utaonekana kituko. Lakini ukishashinda utafanya. Kama ligi ya kawaida hii tunaocheza Premier League, mkija mtaniona tukishashinda. Lazima nitafanya.
Mechi gani ya Pacome ulimuona ukaenjoy yani?
Ile na Waarabu ile.
Ya hapa
Faraba.
Walocheza hapa mpaka akampa jezi wenyewe wao. Wamemshika mikono, shika jezi. Ile mechi nilienjoy sana. Kiukweli.
Na watacheza tena na Ahali hapo. Utakuwepo eh?
Sana tu nitakuja kumwangalia kwa sababu jamaa namkubali kinoma. Aha. Ndio hivyo.
Okay, shukrani.
Asante.